Kwa majina naitwa Yohana Christopher Lada. Mimi ni meneja wa kiwanda cha mizinga ndani ya kijiji cha Nyuki Company Limited. Niko na baadhi ya wafanyakazi wa kiwanda hiki ambao tunafanya nao kazi ya kutengeneza mizinga hii ndani ya kijiji cha Nyuki Company Limited. Mizinga hii kama tunavyoiona ni mizinga bora ambayo imetoka kutengenezwa ndani ya mkoa wa Singida pamoja na taifa la Tanzania kwa ujumla. Ni mizinga ambayo ina faida kubwa sana. Ubora wake, mizinga hii inadumu kwa muda mrefu. Ukiwa shamba, tunajua kule shamba ama ukiwa porini kuna vipindi vya mvua na jua, lakini mzinga huu kwa jinsi ulivyotengenezwa unaweza kupambana na vipindi vyote vya mvua na jua kwa sababu umetengenezwa kwa ubora zaidi. Una mfuniko ambao una layer mbili, umewekwa mbao nyembamba pamoja na bati. Kwa kipindi cha jua mbao nyembamba inasaidia masega yake yanakuwa yako vizuri. Pia kwa kipindi cha mvua bati linasaidia maji yasiingie ndani ya mzinga. Pia ubora mwingine ndani ya huu mzinga, mzinga huu una muonekano mzuri tofauti na mizinga yoyote inayotengenezwa hapa Tanzania ama ndani ya mkoa wetu wa Singida, kwa sababu mzinga huu umenakishiwa ama umepakwa rangi ambayo ni tofauti na mizinga ambayo tumeizoea. Hii ni rangi special ambayo pia asilimia kubwa ya asali inayotoka mkoa wa Singida inakuwa inaonekana kama mzinga huu. Kwa hiyo tunaangalia rangi ya asali ambayo inatoka mkoa wa Singida inafanana na mzinga ambao pia sisi tunauzalisha. Ubora mwingine, mzinga huu unaweza kuvuna asali ya kutosha kwa mvuno mmoja. Takriban unaweza kupata kilo 10 mpaka 15 kwa mvuno mmoja, kwa sababu mzinga huu unakuwa umetenganishwa na boksi mbili tofauti. Una boksi ya chini na una boksi ya juu, ambao sisi kwa ubora tunaotengeneza huu mzinga, boksi special ambayo inatakiwa ikavunwe ni ile ya juu. Kwa hiyo kwenye boksi yote ya juu utakuta ni asali tupu ambayo imetengenezwa bila kuchanganywa na kitu chochote. Kwa nini inatengenezwa hivyo? Kwa sababu pale katikati ya boksi mbili panakuwa na kitu kinaitwa kitenga malkia, ambacho kila mtu anaamini kwenye kundi la nyuki ama kwenye nyuki wote ambao wanapatikana duniani, ili watengeneze watoto ama ili watage mayai lazima pawepo na malkia. Kwa malkia pekee ndo anaweza kutaga mayai ndani ya kundi la nyuki. Kwa hiyo kwenye mzinga huu utapata asali ambayo ni bora zaidi, haijachanganywa na kitu chochote. Pia ndani ya huu mzinga utavuna mazao mengi tofauti na asali, ambayo tunatambua kwa sasa hivi au kwa dunia sasa hivi kila kukicha mdudu nyuki anazidi kuleta tija kubwa zaidi ya kile ambacho tulikuwa tunakijua zaidi ya asali tu. Kwa mfano, kwenye huu mzinga unaweza kupata vumbi ama sisi tunaita kitaalamu inaitwa bee pollen, Kiswahili inaitwa chavua. Unaweza kupata sumu, unaweza kupata maziwa ya nyuki, unaweza kupata gundi. Hii yote inazalishwa ndani ya huu mzinga ama kwenye huu mzinga ambao sisi tunautengeneza. Ni mzinga ambao ni wa kipekee sana. Kwa hiyo mzinga huu utakupa faida maradufu zaidi. Pia mzinga huu ubora wake ni tofauti na mizinga mingine ambayo sisi tumeizoea. Mzinga huu una muonekano mzuri na ni mdogo, size ya kati kabisa, tofauti na ile mizinga ambayo inatengenezwa mikubwa ambayo unakuta ndani kundi la nyuki ni dogo sana, uzalishaji wake unakuwa ni mdogo tofauti na nyumba ambayo umeitengeneza. Mzinga huu pia kama tulivyosema wenyewe unadumu muda mrefu, tofauti na mizinga ambayo sisi tunaitengeneza kienyeji kule, kwa sababu ile kule tunaitengeneza haizingatii ubora wote, wala mingine hainakishiwi na rangi ambayo ni rangi ya maji, wengine wanaacha tu. Kwa mbao kama hiyo unakuta sometimes inanyonya maji, ambayo ikishanyonya maji inawahi kuoza. Kwa hiyo mzinga huu unatengenezwa kwa mbao kavu kabisa na pia unanakishiwa rangi. Ndani ya kijiji cha nyuki kwa sasa tunatengeneza mizinga ya kutosha na tunapokea oda. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji mizinga hii ya kutoka kijiji cha nyuki, unaweza ukatoa oda, kwa sababu kwa siku tunatengeneza takriban mizinga zaidi ya 100 ambayo imekamilika. Kwa hiyo wewe na oda yako, ukihitaji mizinga 1000, 10,000, elfu ngapi ama 500, tunapokea oda, tunakutengenezea mizinga mizuri, kwa sababu tunatumia mashine ambazo zinarahisisha kazi na mizinga inakuwa inaonekana iko vizuri zaidi ya ile ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, mimi niwakaribishe ndani ya kijiji cha nyuki.
Niwakaribishe mtumie mzinga huu ambao sisi tunautengeneza ambao ni bora kuliko mizinga mingine ili muweze kujipatia faida zaidi.